Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu uko tayari kukifanya kwa ajili ya leo. Neno lako tunapoenda kuliachilia, ukalithibitishe, ukagange mioyo ya walioumia, ukagange mioyo ya majeraha mbalimbali. Asante Bwana kwa sababu utathibitika na kuonekanika. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza ukaketi. Tutaenda kusikiliza neno la Mungu kwa ufupi tu leo, na kichwa cha somo,
The title of the lesson,
simple title,
it's a very simple title.
Hautaaibika.
You will not be ashamed.
Tanisomea kitabu cha Yohana
Read the book of John,
mlango wa 8
chapter 8,
mstari wa 2
verse 2
mpaka 11.
to verse 11.
Yohana 8:2 mpaka 11. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, Hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Ukisoma hii story,
When you read this story,
watu wengi huwa wanaiangalia kwa upande mmoja,
many people look at it from one angle,
na huwa wanamwangalia sana huyu mwanamke aliyefumaniwa.
and they look at the woman who was caught.
Lakini hii story
But this story,
ilikuwa lengo lake si kwa ajili ya yule mwanamke aliyefumaniwa.
the goal wasn't for the woman who was caught.
Hawa waandishi na Mafarisayo
The scribes and the Pharisees
walitengeneza hilo tukio
had created this scenario
sio kwa ajili tu ya kumwaibisha mwanamke,
not only to disgrace this woman,
lakini lengo lake lilikuwa ni namna ya kuweza kumweka Yesu kwenye mtego.
but they wanted to set a trap for Jesus.
Kwa hiyo mlengwa mkuu
So the main person intended in this story
kwenye hii story alikuwa ni Yesu
was Jesus,
na wala hakuwa mwanamke.
and it wasn't the woman.
Na kwa sababu walikuwa wakimtafuta kwa muda mrefu,
And because they've been looking for him for a long time,
kwa hiyo walikuwa wanatafuta njia
so they were trying to find a way that will enable them to get him and to accuse him.
itakayowawezesha kumpata na kumtuhumu. Kwa hiyo kwa kuangalia tu mfano huu
So by looking at this example,
utakuja kugundua kwamba
you'll come to realize that
kuna scenario ngumu sana tunakutana nazo kwenye maisha,
there are very hard scenarios we find in life, but we are not the ones intended.
na walengwa sio sisi. Anayelengwa
The one who's intended is Jesus.
ni Yesu, lakini kwa sababu sisi tunamsimamia yeye,
But because we stand by him,
tunapitia hayo magumu.
we go through those hardships.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Kuna watu mpaka sasa hivi hawana kazi,
There are people who are jobless until today.
sio kwa sababu wao wanatakiwa wasiwe na kazi,
Not because they're not meant to have jobs,
ila kwa sababu jina la Yesu linatakiwa kuaibika.
but because the name of Jesus must be disgraced.
Na ili jina la Yesu liaibike,
And in order for Jesus' name to be disgraced,
ni lazima wao kwanza wataabike.
they must first face those hardships.
Na watu wakiwaona namna mnavyo wanahangaika,
And when people see them struggling,
hawatakuwa interested tena na jina.
they won't be interested in the name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa shida haikuwa kwa huyu mwanamke.
So the problem wasn't with the woman.
Mwanamke aliyapitia yote hayo
The woman went through all of this
kwa sababu ya Yesu.
because of Jesus.
Kwa kuna mambo unayapitia sasa hivi
So there are things you're going through now.
sio kwa sababu yako, ila ni kwa sababu ya Yesu.
It's not because of you, but it's because of Jesus.
Sasa leo nataka tuangalie
So today I want us to look,
tunavyopitia hizo situation,
when we go through these situations,
mbingu zinafanya nini?
what do the heavens do?
Kwa sababu kama sisi tumeamua kumfuata yeye,
Because if we decided to follow him,
yeye anafanya nini sisi tunapopitia hizo changamoto?
what does he do when we go through these challenges?
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Sasa ukisoma hii mistari
So when you read these verses,
unakutana na habari ya huyu mwanamke
you encounter this woman.
ambaye Biblia inasema
And the Bible says
alifumaniwa,
she was caught.
alikamatwa.
She was caught in the trap.
Yohana 8:3. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Manake tunaposoma kwa habari ya huyu mwanamke,
That means when we read regarding this woman,
manake walimkamata katika tukio,
they caught her in the middle of the act.
walimkamata akiwa kwenye hilo tukio.
They caught her in that act.
Na kama walimkamata akiwa kwenye hilo tukio, swali la kujiuliza, yule mwanamke, yule mwanaume alikuwa wapi?
And if they caught her in the act, the question to ask yourself, where was the man she was with?
Kwa sababu kama walimkamata
Because if they caught her
na wakamleta kwa Yesu,
and they brought her to Jesus,
na walipomleta kwa Yesu wanarifaa sheria ya Musa,
and when they brought her to Jesus, they refer to the law of Moses,
na wanasema kabisa iliandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati,
and they say outright, it was written in Deuteronomy,
ikitokea scenario hii hao watu wanatakiwa kupigwa mawe mpaka kufa.
if such a scenario happens, these people must be stoned to death.
Swali la kujiuliza,
The question to ask yourself,
kwa nini kama wanajua
why, if they know
kwamba Musa aliwaruhusu,
that Moses had allowed them,
kama wakiwakamata wakati huo huo
if they caught them at that moment,
wanatakiwa wawapige mawe mpaka wafe?
they must stone them to death. Why didn't they stone them?
Kwa hiyo kama wamewakamata kwenye act,
So if they caught them in the act,
kwa nini wasiwapige mawe mpaka wafe?
why shouldn't they stone them until they die?
Kwa nini wameamua kuwaleta kwa Yesu?
Why did they decide to bring them to Jesus?
Kwa sababu sheria inawaruhusu tayari.
Because the law, it already allows them.
Na Biblia inasema waliomleta walikuwa ni waandishi, manake wana sheria, na Mafarisayo.
And the Bible says, those who brought him were the scribes and the Pharisees.
Kama wamemkuta kwenye lile tendo,
If they caught him in the act,
inawasaidia nini wamtoe wamlete kwa Yesu,
what does it help them to remove her and bring her to Jesus?
wakati Yesu alikuwa ni mwalimu tu wa neno?
While Jesus, he was only a teacher of the word.
Lakini swali la pili la kujiuliza, wakati wanamleta kwa Yesu,
But the second question to ask, while they're bringing her to Jesus, where was the man?
yule mwanaume alikuwa wapi? Ngoja tuangalie hiyo sheria inasemaje. Bwana Yesu asifiwe.
Let's look at what that law says.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 Mstari wa 23 na 24.
Verse 20 and 24.
Pakiwa na kijana aliye mwanamwali aliyeposwa na mumewe, na mwanaume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katikati ya lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga kelele, naye yu ndani ya mji, na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo walivyorifaa sheria ambayo aliitoa Musa,
So when they refer to the law of Moses,
sheria ya Musa ilikuwa inazungumza,
Moses' law said
inasema ikitokea tukio la namna hiyo,
that if there was such a situation,
wote wawili, mwanamke na mwanaume,
both of them, the woman and the man,
wanatakiwa kupigwa mawe mpaka kufa.
must be stoned to death.
Kwa sababu moja, anasema huyo mwanamke kwa nini hakupiga kelele aje kusaidiwa?
For one reason, he says, that woman, why didn't she cry out for help?
Kwa alikaa kimya, maanake aliridhia.
That means she consented to it.
Na huyo mwanaume kwa nini amfedheshe mke wa mwenzake?
And why would the man disgrace a fellow man's wife?
Kwa napo ilikuwa ni shida.
That was also a problem.
Kwa watu wote wawili wakikamatwa, watolewe nje ya mji wakiwa wawili, wapigwe mawe mpaka wafe.
So when both of them are caught, they should be taken out together and they should be stoned to death.
Lakini wao Mafarisayo na waandishi wakiwa wanaijua hiyo sheria vizuri,
But those two, the scribes and the Pharisees, knowing the law very well,
wakamkamata mwanamke, afu akamwambia mzee baba, wewe nenda,
they took the woman and they said, go to the man.
wewe mwanamume nenda, ngoja tumpeleke huyu mwanamke.
They said, the man, go. Let's take this woman.
Alafu alipofika kwa Yesu,
And when they arrived where Jesus was,
sentensi yake ikawa ni hii:
this was what he said.
Musa alituambia tukimkamata mwanamke wa namna hii tumpige mawe mpaka afe.
We should stone a woman to death when we find her.
Je, wewe unasemaje?
What do you say?
Sasa kuna kitu ambacho alikuwa anakificha hapa.
There's something they were hiding here.
Jambo la kwanza,
The first thing,
kama Yesu angesema
if Jesus would have said
apigwe mawe,
she should be stoned,
wangembana kwamba haujui sheria, hukumu ulioitoa
they would have caught him. That you don't know the law. The judgment that you gave
sio hukumu ya haki kwa sababu mwanaume hayupo.
isn't righteous because the man isn't here.
Kwa hiyo ulikuwa ni mtego wa kwanza.
So that was the first trap.
Nakumbuka kulikuwa kuna pressure.
And remember, there was pressure.
Kwa Yesu angejibu according to their pressure,
So if Jesus would have answered according to the pressure, he would have fallen into the trap.
angeingia mtegoni. Kwa sababu wangejua huyu mwenyewe, huyu mnayemwamini hajui sheria.
So they would have known this man, the one that you believe in, he doesn't know the law.
Lakini la pili, angejibu akawaambia msimpige mawe,
But the second trap, if he would have said, don't stone her,
watu wangejua ameenda kinyume na sheria ya Musa.
they would have said he's gone against the law.
Na mtu yoyote alikuwa anayekuwa kinyume na sheria ya Musa alitakiwa apigwe mawe mpaka afe.
And whoever goes against the law must also be stoned to death.
Kwa hiyo angetoa tu tamko kwamba asipigwe mawe,
So if he should have said, don't stone her, what would have happened?
kitu ambacho kingetokea, Yesu angepigwa mawe.
Jesus would have been stoned.
Jifunze sana kutokufanya maamuzi kutokana na pressure.
Learn to not make any decision according to people's pressure.
Siku zote kwenye maisha,
Anytime in life,
kipindi ambacho unaona kuna pressure kubwa
the time that you see there's a lot of pressure
ndio kipindi ambacho unahitaji subira.
is the time where you must have patience.
Kuna maamuzi ukisha yatoa
There are decisions that once you make them, you can never take them back.
hauwezi kuyarudisha nyuma. Ndio maana mtu akikukwaza,
That's why when someone does something against you
ukimjibu pale pale kutokana na yale makwazo,
and you reply according to your upsetness, after a while,
baada ya muda utakuja kugundua kumjibu vizuri.
you'll come to realize you didn't answer them properly.
Lakini laiti ungejipa muda,
But if you would have given yourself time and you would have reflected without any pressure,
ungeyatafakari bila pressure, then ungekuja na majibu mazuri ambayo hayo majibu yasingekugharimu.
then you would have come with a proper answer, whose answer would not cost you.
Sasa napenda sana hii habari.
But I love this news.
Huyu mwanamke wamemkamata huko kwenye tukio.
They've caught this woman in the act.
Alafu nilipokuwa nikisoma historia,
As I was reading history,
walikuwa wanavyokukamata ndivyo wanavyokupeleka.
when they catch you, is exactly how they take you there.
Kwa hiyo Biblia inasema wamemkamata akiwa kwenye hilo tukio,
The Bible says they caught her in the act
wakambeba jinsi alivyo,
and they took her as she is.
alafu wakampeleka alipokuwa Yesu.
And they took her to where Jesus was.
Umewahi kujiuliza barabarani huyo mwanamke alikuwa kwenye hali gani?
Have you ever asked how that woman was on the way there?
Na hawa Mafarisayo na waandishi
And the Pharisees and the scribes,
walikuwa hawajali utu wa huyu mwanamke,
they didn't care about this woman's dignity
kwa sababu kuna kitu chao wanachokitamani.
because there's something that they want.
Kwa kama kuna kipindi kigumu alichopitia huyu mwanamke,
So if there's any hard time that she went through,
sio tu kukamatwa,
not only to be caught,
ila kutembezwa barabarani akiwa hana nguo.
but to walk around without any clothes.
Wakati huo unatembezwa ukiwa huna nguo,
While you're walking around naked,
ndani yake anajua kinachoenda kutokea,
inside of her, she knows what's going to happen because she knows that history,
kwa sababu ana hiyo historia kwamba yeyote anayekamatwa kama yeye
that anyone who's caught as she was,
huwa anapigwa mawe mpaka anakufa.
they must be stoned to death.
Ngoja nikwambie,
Let me tell you,
kama kuna kifungo kibaya,
if there is any tie that is worse,
sio kifungo cha kunyongwa,
it's not a judgment like being strangled.
ni kifungo cha maisha.
It's life imprisonment.
Unapokuwa umekaa
When you're sitting
na unajua hakuna future kwenye maisha,
and you know there's no future in your life,
ni mateso magumu sana.
it's a very hard situation.
Kwa yule mwanamke ilikuwa ni afadhali sana apigwe mawe pale pale paka afe,
So that woman, she would have rather been stoned to death right there,
lakini sio kutembezwa jinsi alivyo.
but not to walk around without any clothes.
Na Mafarisayo walikuwa wanajua
And the Pharisees knew that.
ili waweze kufanya kwa ubora wao,
In order to do it to that extent,
kuna level ya aibu huyu binti anatakiwa kuwa nayo.
there's a level of shame and disgrace this woman must go through.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna uhakika tutamuua,
Even though we know that we're going to kill her,
lakini lazima tumpitishe kwenye hii aibu.
but we must take her to this shame.
Na adui waga anafahamu
And the enemy always knows.
kama kuna kitu waga anakipenda
If there's something that he loves,
ni kumweka mtu anayemtegemea Mungu kwenye aibu.
it's putting someone who depends on God into shame.
Anakuweka kwenye mazingira ambayo
He puts you in a situation that
kila mtu akikuona
when everyone looks at you, they disrespect you.
anakudharau, na anahakikisha anaipambisha hiyo aibu,
And he makes sure he increases that shame.
na hiyo aibu lazima ifahamike na itanuke.
And that shame must be known and expand.
Kama unafikiri ninakudanganya,
If you think I'm lying to you,
angalia tu kwa watumishi wa Mungu.
look at ministers of God.
Ukikuta mtumishi wa Mungu ni mwanamke,
When you find a servant of God is a woman,
kaitwa specific kwenye issue ya wanawake
she's been called specifically towards women or towards marriage.
au issue ya ndoa, kitu kinachotokea, angalia ndoa yake.
See her own marriage.
Kwa sababu shetani anajua akisimama atazungumza nini juu ya ndoa.
Because the devil knows when she stands, what will she speak regarding marriage?
Kwa hiyo anakupitisha sehemu
So he takes you through somewhere
Kama Mungu kakuita kwenye prosperity,
If God has called you into prosperity,
shetani atakuhakikisha anakupitisha eneo.
the devil makes sure he takes you.
Wale unaowafundisha prosperity, unakuja kugundua umewakopa wote,
The people who you teach prosperity, you come to realize you've borrowed from them all.
alafu una ufunuo kabambe.
And you have a great revelation.
Lakini wote ambao unataka kuwafundisha kuhusiana na prosperity, wote wanakudai.
But all of them that you want to teach regarding prosperity, they all have money.
I'm telling you, utabadilisha somo.
You will change your topic, I'm telling you.
Unaweza ukafundisha mvumilivu hula mbivu,
You might teach about patience instead.
kwa sababu kwenye hilo eneo amesha kuwekea aibu.
Because in that area, he has put shame.
Kwa huyu mwanamke ametolewa huko alikokuwa
So this woman, she's been taken from where she was.
akapelekwa kwa Yesu.
She was taken to Jesus.
Kwa hiyo the only solution aliyokuwa nayo
The only solution she had,
kwamba nikifika kwa Yesu na hakuna mtu yote aliyeponaga kwenye hili, kwa hiyo nikifika pale mimi ndo nitapigwa mawe, nitakufa.
that when I get to Jesus, and there's no one else who survived in this, so when I get there, I'll be stoned and die.
Lakini labda Yesu anaweza kufanya kitu.
But maybe Jesus can do something.
Let me see it. Kwa hiyo amefikishwa pale, Mafarisayo na waandishi wakapresent hoja yao.
So she's taken there. The Pharisees and the scribes, they presented the argument.
Wakasema tumemkamata
They said, we've caught her
akiwa kwenye hili tukio na sheria inasema hivi.
in this act, and the law says this.
Je, wewe unasemaje?
But what do you say?
Nisomee mstari wa 4.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Nisomee wa 5.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu ukiviangalia unaweza ukajua kama Yesu alikuwa na dharau sana.
When some things you look at, you might think Jesus is disrespectful.
Walipomueleza
When they told him
kwenye mstari, kitu ambacho walikuwa wanatarajia
what they expected
ni jibu kutoka kwa Yesu.
is a response from Jesus.
Lakini
However,
Yesu hakujibu lolote.
Jesus didn't reply anything.
Biblia inasema Yesu
The Bible says Jesus,
akainama chini akaandika kwenye ardhi.
he bent down and he wrote on the ground.
Nakumbuka Mafarisayo na waandishi ni watu wakubwa sana.
And remember, the Pharisees and the scribes, they are very great people.
Na kuna umati mwingine umekuja.
And there's another crowd that's arrived,
Huo umati kazi yao ni kurusha mawe tu.
and their job is to throw stones.
Nisome tena huo mstari.
Wasita. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Swali la kujiuliza,
The question to ask yourself, this Jesus,
huyu Yesu kaletewa scenario ambayo ni very serious,
they've brought him a very serious scenario,
afu leo analeta jokes.
and then he's joking around.
Wamemleta mwanamke, na mwanamke tumaini lake la mwisho liko kwa Yesu, kwamba kama kuna muujiza utatokea, utatokea hapa kwa Yesu.
They've brought this woman, and her last hope was with Jesus, that if there's a miracle, it should happen here.
Lakini huyo Yesu ambaye anatakiwa kusema labda asipigwe ili apigwe yeye, baada ya kutoa hilo jibu, ghafla huyo Yesu naye anainama chini, anaanza kuandika chini.
But the Jesus was supposed to save her. Instead of saying that, suddenly he bends down and starts to write.
Unajua angekuwa mtoto mdogo unaweza kaelewa, eh?
If he was a child, you could have understood.
Lakini kuna kitu cha kujiuliza.
But there's something to ask yourself.
Ukiulizwa swali alafu ukaandika chini, manake unachoandika ni jibu.
If you're asked a question and then you write on the floor, that means what you're writing is the answer.
Nikikwambia ondoka uende nyumbani kwenu, baada ya kukuambia ondoka wewe ukakaa,
If I tell you go home, and after telling you that you sit, that means sitting is the answer.
manake kukaa ni nini?
Kwa hiyo kumbe Yesu wakati anaandika pale
So as Jesus was writing down, he was replying to them.
alikuwa anawajibu. Lakini alikuwa anawajibu kitu gani?
But what was he saying?
Na kwa nini ajibu kwa kuandika?
And why should he reply by writing?
Sasa nisikilize.
So listen to me.
Kwenye Biblia yote
In the whole Bible,
ni sehemu tatu tu ambazo Mungu ameandika.
there are only three places where God wrote.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika Biblia yote
In the whole Bible,
ni sehemu tatu tu ambazo Mungu mwenyewe ameandika.
there are only three places where God himself, he wrote.
Sehemu ya kwanza,
The first place,
Mungu aliandika zile amri 10 za Mungu.
God wrote the 10 Commandments.
Ni yeye aliyeandika kwenye mawe.
He's the one who wrote them on stone.
Kwa hiyo Mungu aliandika sheria
So God wrote the law
ambazo zinaitwa sheria za Musa,
that is called the law of Moses.
ambazo kupitia hizo sheria
And through that law
ndizo zilizomleta huyo mwanamke.
is what brought this woman here.
Kwa sehemu ya kwanza ambayo Mungu aliandika kwenye mawe zile amri.
So the first time God wrote commandments.
Lakini sehemu ya pili ambayo Mungu aliandika,
But the second place where God wrote,
aliandika kwenye kitabu cha Daniel.
he wrote in the book of Daniel.
Kiganja cha Mungu kilikuja wakati mfalme Belshaza
God's palm came while King Belshazzar
ana misuse nguvu zake.
is misusing his power.
Ghafla akaona kiganja kimetokea,
Suddenly he saw a palm coming out, and
alafu kikaandika mene mene tekeli na peresi. Maana yake kwa Kiswahili ufalme wako umepimwa na umeonekana hauna nguvu.
that means your kingdom was tested and seen as powerless.
Kwa ni sehemu ya pili ambayo Mungu aliandika.
So it's the second time that God wrote.
Na sehemu ya tatu ambayo Mungu mwenyewe aliandika
And the third time where God himself wrote is in this event.
ni kwenye hili tukio. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana nyingine, Mungu alisema nimewapa sheria muweze kuzifuata,
In other terms, God says, I gave you laws to follow,
lakini pia niliandika kwa habari ya Belshaza, nyinyi waandishi na Mafarisayo msitumie nguvu zenu vibaya kuwatendea watu vibaya.
but I also wrote regarding Belshazzar, you scribes and Pharisees shouldn't misuse your powers to do wrong.
Lakini mara ya tatu ninavyoandika, ninaandika hukumu, lakini kwa njia ya neema.
But the third time as I write, I'm writing a judgment, but through grace.
Kwa hii mara ya tatu mtaona nitakavyo function kwa njia ya neema.
So this third time, you will see how it works through grace.
Sasa alipokuwa akiandika, swali la kujiuliza, alikuwa anaandika nini kwenye huo udongo?
So as he was writing, what was he writing on that soil?
Na hiyo mystery ambayo tunatakiwa kuifungua. Bwana Yesu asifiwe.
That is the mystery we shall resolve.
Alipokuwa anaandika, alikuwa anaandika ili wao wasome.
As he was writing, he was writing for them to read.
Kwa ulikuwa ni ujumbe wao.
So it was a message for them.
Nakumbuka Yesu alikuwa hajapendezewa na lile tukio.
And remember, Jesus wasn't pleased with what happened.
Manake alichokuwa anaandika, alikuwa anawaandikia maneno ya ujumla jumla, kwamba labda msihukumu na nyinyi mtahukumiwa.
That means what he was writing, he was writing a general term that do not judge, for you shall also be judged.
Katikati yenu ni nani ambaye ana haki anaweza kufanya hivi?
Who is righteous among you here?
It was too general. Na alipomaliza kuandika
And as he finished writing,
akainuka.
he got up.
Nisomee mstari wa 6 na wa 7. Hapo ndipo napotaka uangalie vizuri.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Ameandika, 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 majamaa yote bado yamekaa.
He wrote, and they're still waiting.
Na alivyoinuka, Biblia inasema bado wakamhoji.
And as he got up, the Bible says they still questioned him.
Manake wewe Yesu hata ulivyoviandika sisi tunavijua.
That means even what you wrote, we already know it.
Yesu akabadilisha principle ya pili.
And Jesus changed the second principle.
Akasema katikati yenu yoyote asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia mawe.
He said, among you, whoever has no sin, let them be the first to throw the stone.
Sasa nataka nikuelezee kwa nini alisema awe wa kwanza.
I want to explain to you. Why did he say they should be the first?
Maana kipindi kile utaratibu ulikuwa ni hivi: Kuhani, Farisayo au mwandishi
Because in that time, this was the order. A Pharisee or scribe
anatakiwa ndio aanze kurusha jiwe.
should be the first one to throw a stone.
Na akisharusha jiwe, wengine wote mnafuata.
And when they throw a stone, all the rest will follow.
Kwa Yesu akijua kwenye lile kundi kuna mtu ambaye anatakiwa kuanzisha,
So Jesus knew in that group, there's someone who must begin.
akamfuata yule mtu akamwambia, yule wa kwanza
And he went to that person and said, the first person,
ambaye hana dhambi kabisa ndo awe wa kwanza kurusha jiwe.
the one who has no sin at all, should be the first to cast the stone.
Unajua kwenye kila mgomo kuna wa kwanza, eh?
You know, there's always a first person in everything.
Kwenye kila umbea kuna wa kwanza.
In every gossip, there's the first.
Kwenye kila kashfa iliyotengenezwa kuna wa kwanza.
In every scandal, there's the first person.
Ukitaka ufanye vizuri kudili na hivyo vitu, tafuta wa kwanza, sio wa pili.
Find the first person in order to deal with that.
Biblia inasema Yesu akasema, katikati yenu ninajua mna mtu wa kwanza.
The Bible says Jesus, he said, among you, I know there's the first person.
Sasa huyo anayetaka kuanza kurusha jiwe, kama yeye ni mtakatifu, ninamruhusu sasa arushe hayo mawe.
So the one who wants to start, if he is holy, I allow him now to throw those stones.
Nini kikaendelea? Soma mstari unaofuata.
Akainama tena, wa 8, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Sasa sikiliza. Kaandika mara ya kwanza,
He wrote the first time.
ka generalize mambo.
He generalized things.
Hao jamaa wamebaki wamesimama.
And they're still standing.
Alipoinuka, Biblia inasema wakamuuliza tena, wakamuuliza tena.
They asked him again when he stood.
Akadili na yule wa kwanza.
He dealt with the first person.
Lakini bado hao watu wapo na wana mawe mikononi.
But the people are still there. And they have stones in their hands.
Biblia inasema Yesu akaandika tena.
The Bible says, Jesus wrote again.
Kama umeshawahi kusikia go deeper kwenye prophecy, ndio ilikuwa ni hii. Na nisikilize, wakati wote
Listen to me. Always.
Yesu anafanya conversation, yule mwanamke amekaa pale anasubiri kifo.
The whole time Jesus was speaking, this woman is waiting for her death.
Na ukisoma historia ya Wayahudi,
And when you read the Jews' history,
wale waandishi na Mafarisayo kwenye yale walikuwa wanavaa kama makanzu.
the scribes and Pharisees, they had these robes.
Kwenye zile kanzu walikuwa wana mifuko,
In those robes, they had pockets.
na hiyo mifuko ilikuwa ni sehemu ya kuweka mawe.
And those pockets were for holding stones.
Kwa hiyo walikuwa wakipita mtaani wakikutana na tukio, hawaendi kutafuta mawe,
So when they walk around and they find something, they don't find stones.
anaingiza kwenye mfuko, anachomoa.
They take them from their pocket.
Si ni mwanzilishi?
See, they're the starter.
Haruhusiwi mwingine kuanza bila wao.
No one can begin without them.
Kwa hiyo ni popote alipokuwa akipita lazima awe na hayo mawe.
So they must have stones wherever they go.
Kwa kumbe ukimkuta na kilo 60, kumbe yeye kilo zake 40, kilo 20 mawe. Kwa hiyo alikuwa nayo kwenye mifuko.
So they had them in their pockets.
Nilikuwa nasoma naangalia picha ya magauni yao, nikacheka sana.
I was looking at their robes and I laughed.
Lakini nikasema kwenye maisha hapa kuna watu wa namna hiyo, wamebeba visa.
I said, there's such people in life. They're holding on to things.
Popote anapoenda, yani lazima atachomoa, ataacha tukio.
Wherever they go, they must leave such.
Tukimkaribisha kanisani kwetu akasali wiki moja tu, kuna kesi 7.
When they pray in our church for 1 week, there is 7 cases.
Akitoka hapo akienda kanisa jingine, kuna kesi 7.
When they go to another church, there is 7 cases.
Na kwenye hizo kesi yeye mwenyewe anahusika.
And they're always involved.
Maanake kumbe naye anatembea na mawe yake.
That means they walk with those stones.
Popote anapopita yuko tayari kuyaachia.
Anywhere they go, they're ready to throw.
Sasa baada ya wao kubakia vile vile,
So after them remaining as they were, the Bible says,
Biblia inasema Yesu akainama chini tena
Jesus bent down again and he wrote.
akaandika. Mara ya kwanza mwandiko wake haukushtua watu,
The first time, his writing didn't shock people.
lakini alipoandika mara ya pili, nisome mstari wa 7.
But when he wrote the second time,
Wa 7. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Soma unaofuata.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Sasa nisikilize.
Biblia inasema Yesu akainama akaandika.
Jesus bent down and wrote.
Alafu ukisoma huo mstari anasema nao waliposikia. Biblia haijasema waliongea. Soma huo mstari vizuri. Mara ya pili Biblia inasema Yesu akaandika tena mara ya pili.
The second time, Jesus wrote the second time.
Alipoandika,
When he wrote,
Biblia inasema wakasikia.
they heard,
Alafu mioyo yao ikachomwa sana.
and their hearts were hurt.
Alafu mmoja mmoja akaanza kuondoka, kuanzia wazee mpaka wa mwisho.
And one after the other, they left. From the elders to the last one.
Nisikilize.
Listen to me.
Yesu alipoenda mara ya pili chini, aliwaambia nyinyi hamnijui.
When Jesus went down the second time, he said, you don't know me.
Maana hapo wamejaa waandishi na ni watu wakubwa sana kanisani, na wale mafarisayo na wale wananchi ambao wanapenda tu kupiga.
Because they're scribes and they're great people in the church, and the Pharisees, and the crowd that wants to throw stones.
Alafu yule mwanamke amewekwa katikati.
And this woman is in the middle.
Yesu akaingia tena chini pale, akaanza kuandika.
Jesus went down again, and he started to write.
Namba 1, Farisayo Alpha,
Number 1, Pharisee Alpha.
juzi uliiba kuku na haukutubu.
The day before yesterday you stole, and you didn't repent.
Aliposoma akaona Biblia inasema akaondoka mmoja baada ya mwingine.
When he read, they left one after the other.
Kwa hiyo Yesu akaanza kuandika mmoja baada ya mwingine dhambi zao pale chini, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho.
So Jesus started writing their sins from the first to the last.
Na sikiliza, alipokuwa anaandika, manake kila mtu alikuwa anasoma.
And listen, as he was writing, that means everyone was reading.
Kwa hiyo unajiona umeandikwa na dhambi yako iko pale, na wale ambao uliwashirikisha na umewaleta waje kupiga wanakuangalia.
So you see you've been written, and your sin is there. And the people who are there, they're looking at you.
Kitu ambacho kinatokea hauwezi kuvumilia, unaondoka.
What happens? You have to leave.
Yesu anakuja namba 2.
Jesus comes to number 2.
Biblia inasema kila aliyekuwepo pale,
The Bible says, everyone who was there,
Yesu hajainua kichwa, mmoja mpaka mwingine.
he didn't lift up his head, one after the other.
Alafu Biblia inasema kila alipokuwa akiandika wao walikuwa wanasikia.
And the Bible says, every time he was writing, they were hearing.
Swali la kujiuliza, nani aliyatranslate yale maandishi kutoka maandishi kuwa sauti?
The question to ask yourself, who translated those words into audible?
Manake sio tu walikuwa wanasoma, lakini katika kuangalia kuna sauti ilikuwa inasikika.
But in their looking, there's a voice that was heard.
Kwa hata kama unajifanya hutaki kusoma, utasikia.
So even if you don't want to read, you will listen.
Kwa hiyo pata picha, Farisayo ndo mbaba,
So a Pharisee is a man,
kambeba na mwanae mpiga mawe,
and he's come with the son with stones,
alafu anaandikwa G, juzi ulizini na mama mmoja anaitwa Jemima, mwanae anamwangalia baba.
and they're written there. G, you committed adultery with a woman called Jemima. And the son looks at the father.
Baba akijifanya hataki kusoma, ile sauti inakuwa loud,
And if he refuses to read, the voice becomes louder.
alafu watoto wanasikia na kanzu zao na mawe yao taratibu.
And everyone hears it with their robes and their stones. And they walk away.
Biblia inasema, nisome mstari wa mwisho.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Imagine Yesu aliamua kukaa chini kudili na mmoja mmoja mpaka ahakikishe watesi wa huyu mwanamke wameisha,
Jesus decided to sit, to deal with one after the other, to make sure they're all gone,
mmoja baada ya mwingine,
one after the other,
na bila kuvunja sharti na sheria yoyote.
without breaking any rule or law.
As long as wewe mwanangu, wewe huna kosa, wamekuleta kwa sababu yangu na haujui, na kwa sababu wamekuleta kwa sababu yangu, ngoja niende deeper.
As long as you have no sin, they've brought you because of me. Because they brought you because of me. Let me go deeper.
Wala leo sina haraka, leo ninaenda deeper, deeper, deeper.
I have no hurry today. Today I'll go deeper.
Watajuta kukuleta kwenye hili eneo.
They'll regret bringing you here.
Ninaanza na mzee mpaka yule wa mwisho.
I start with the elder until the last.
Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuwa unapitia ugumu sana, na ukimwangalia Yesu anarespondi vipi, hauoni akifanya chochote.
That's why sometimes you might go through such hardships. And you look at how Jesus responds. You don't see him doing.
Usifikiri afanye chochote, Yuko chini anaandika.
Don't think he's Not do it. He is down and he's writing.
Na Biblia inasema wakaondoka wote, akabaki yule mwanamke.
And the Bible says they all left. The woman remained.
Unajua kwa nini yule mwanamke alibaki?
You know why the woman remained?
Kwa sababu Yesu hakuandika chochote juu ya yule mwanamke.
Because Jesus didn't write anything regarding her.
Nataka uione neema ya Mungu namna inavyofanya kazi.
I want you to see how God's grace functions.
Wakati watu walikuwa wanamuona hafai, lakini Yesu alikuwa na mtazamo tofauti juu ya yule mwanamke.
While people saw she was unworthy, Jesus looked at her differently.
Kwamba pamoja na kwamba nyinyi mnamhukumu, mimi sihitaji kumhukumu.
Even though you were judging her, I won't.
Lakini najua haya yote yaliyompata sio kwa sababu yake, ila ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe.
I know what happened isn't because of her. It's because of me.
Kwa hiyo mimi hapa ninaanza kudili na nyinyi kwa sababu nyinyi mmedili na yeye.
So I start to deal with you because you have dealt with her.
Nisikilize. Biblia inasema walikuja na mawe.
Listen to me. They went with stones.
Biblia haisemi walitupa mawe.
The Bible didn't say they threw them.
Biblia inasema akaondoka mmoja baada ya mwingine.
The Bible says they left one after the other.
Maana yale mawe waliokuja nayo kwa ajili ya kumpigia, wakaondoka nayo.
That means the stones they came with, they left with all of them.
Waliondoka nayo wakiwa na maumivu.
They left with pain.
Yale mawe hayakuwa ya kupiga, yalikuwa ni mawe yaliyowapiga kwenye mioyo yao.
Those were stones that hit them in their own hearts.
Ndio maana kila siku nakwambia usihangaike na watesi.
That's why I always tell you, don't sit there with your enemies.
Kila siku nakwambia watu wanaokufanyia vibaya, ukitaka umuone Mungu, wasamee.
Those who do you wrong, if you want to see God, forgive them.
Wasamee.
Forgive them.
Wasamee.
Forgive them.
Na kama unajua principle ya Mungu, watu wanapoendelea kukuongelea mabaya, wewe mwambie Mungu ninakushukuru, maana ninajua bado unaendelea kuandika.
And if you know God's principle, when they continue to speak bad, tell God, thank you, because I know you're still writing.
Na ndio maana ukimsamehe mtu anayekufanyia vitu vibaya, automatically yale maumivu uliotakuwa kwa nao wewe anaondoka nayo yeye.
And that is why when you forgive someone who does wrong to you, automatically the pain you had, they live with that pain.
Ndio maana unaweza kukuta kuna watu wamekukosea, lakini hao watu baada ya kukukosea wao ndo wanapata shida, wao ndo wana maumivu.
That's why you can find there's people who have wronged you, but after doing you wrong, they are the ones who are in trouble. They are the ones with pain.
Walitegemea kukuharibia kazi, walitegemea kukuharibia maisha, wanaona kile walichokitarajia hakijatimia, na wewe hujatamka neno baya lolote, maumivu yanabaki ndani yao.
They expected to ruin your job and to ruin your life. They see none of them happen. And you didn't say anything bad. The pain remains inside of them.
Hebu angalia, walimchukua Yesu, walimchukua yule mwanamke ili aje ashtakiwe.
Look at this. They took Jesus. They took the woman for her to be prosecuted.
Kumbe wao ndo wanajileta kwenye mashtaka.
But they're the ones taking themselves.
Walimleta yule mwanamke ili aaibike, lakini wao ndo wakavikwa na aibu.
They took the woman for her to be ashamed. But they're the ones who were disgraced.
Unajua, nilipokuwa nasoma nikasema sijui yule mwanamke alikuwa kwenye hali gani.
As I was reading, I said, I don't know what situation the woman was.
Yamkini baada ya kuona watu wote wameanguka, wameondoka, alianguka miguuni kwa Yesu akilia.
After seeing all of them have left, she fell at Jesus' feet, and Jesus asked, where are the ones who condemned you?
Alafu Yesu akamuuliza, wako wapi waliokushtaki? Kuna siku inakuja Yesu atakuuliza, wako wapi waliokuaccuse?
There's a day that is coming. Jesus will ask you, where are the ones who accused you?
Kuna siku inakuja Yesu atakuuliza, wako wapi waliokuumiza?
There's a day that is coming. Jesus will ask you, where are the ones who have hurt you?
Alafu utamwambia hakuna hata mmoja.
And then you'll say, there is not even one left.
Na haujahusika kwenye kufanya lolote,
And you weren't involved in doing anything
kwa sababu Yesu yuko anaandika.
because Jesus is there and he's writing.
Ninapovisomaga hivi vitu namwambia Mungu nipe subira.
As I read these things, I say, God, give me patience.
Hata wakati mwingine kama naona naonewa na ninahitaji kujitetea, nipe subira tu, nisubirie umalize kuandika.
Even sometimes, if I see I'm being wrong and I need to defend myself, give me patience. Let me wait for you to finish.
Maana ninajua kabisa ukimaliza kuandika nitageuka nyuma na sitawaona.
Because I know for sure when you're finished writing, I will turn back and I won't see them.
Nitaangalia kulia na sitawaona.
I will look to the right, I won't find them.
Nitaangalia mbele na sitawaona.
I will look forward, I won't find them.
Lakini nikipambana nao kuna namna nitakudisturb.
But if I fight against them, there is the way I'll disturb you.
Yamkini hautamaliza kuandika, yamkini utaandika kwa wawili na watatu, lakini nikiwa nimetulia kuna namna tu utamaliza kuandika.
Maybe you won't finish writing. Maybe you'll write for 2 or 3. But if I stay still, there is a way that you'll finish writing.
Na jambo ambalo ninalisubiri kwenye maisha yangu, ninasubiri tu utakaponiuliza wako wapi waliokufanyia mabaya.
And what I'm waiting for in my life, I'm waiting for you to ask, where are the ones who did you wrong?
Ndio maana ukisoma hivi vitu utakuja kugundua siku zote hakuna ubaya usiorudi.
And that is why when you read these things, you will come to realize there is never bad that doesn't come back.
Ukiona unainuka kumfanyia mtu kitu kibaya, I'm telling you, according to the Bible, huo ubaya utakurudia.
If you see her coming to do something bad to someone, this bad will come back to you.
Sio chochote ambacho Mungu anatupa, hata kama ni uongozi,
Anything that God gives, even leadership,
ni lazima tuufanye kwa uwerevu mkubwa bila kumuonea mtu.
we must do it without oppressing anyone.
Unapopewa dhamana kwenye title yoyote, hakikisha haumuonei mtu.
When you're given power in any title, make sure you don't oppress anyone.
Fanya unalotakiwa kulifanya, kwa sababu mwisho wa siku ukimfanyia kitu kibaya, inawezekana isiwe leo, inawezekana isiwe kesho, lakini kesho kutwa ule ubaya utakurudia.
Do what you're supposed to do. Because at the end of their day, when you do bad to them, it might not be today, it might not be tomorrow, but it will come back to you.
Hawa Mafarisayo na waandishi kwenye historia wao hawakuwahi kudhani kwamba kuna siku wataaibika kwa kiwango hichi.
These Pharisees and the scribes, in their history, they had never thought that there's a day they'll be this disgraced.
Sasa wewe jiangalie, kuna watu raha yao ni kuona watu wengine wanaumia.
There are people, they find pleasure in people's pain.
Yaani wamebandikwa, utafikiri ni wametengenezwa kwa ajili ya kuleta majeraha kwenye maisha ya watu.
It's as if they're created to hurt people's lives.
Akimwona mtu analia, akimwona mtu anaumia, kwake yeye ndo furaha.
When they see someone crying, when they see someone in pain, that is joy to them.
Mtu wa namna hiyo wewe ni mchawi.
That is a witch.
Yaani una undugu na shetani, inawezekana ni kaka au ni dada yake.
The devil must be your brother or sister.
How could that be possible?
Inawezekanaje
Unafurahia mtu anapopitia maumivu and you call yourself as a Christian.
that you enjoy someone's pain na unajiita Mkristo?
Haiwezekani.
It's impossible.
Haiwezekani.
It's impossible.
Kazi yako ni kusababisha majeraha kwa watu tu.
Your job is to injure people.
Kazi yako ni kutengeneza scenario kwa watu tu.
Your job is to create scenarios to people.
Nisikilize, hawa watu machozi yao waga hayaanguki kwenda chini.
Listen to me. These people's tears, they're not dropped to the floor.
Machozi yao waga yanaenda juu, na Mungu waga anayaona.
They go up to the heavens, and God sees them.
Wanaweza wasikuambie chochote, lakini kuwa na uhakika Mungu akiona yale machozi atakuja kuandika kwa habari yako, na utatafuta pa kukimbilia.
They may not say anything to you, but be sure, when God sees the tears, he will come and write regarding you, and you'll find somewhere to hide.
Yesu akamuuliza huyu mwanamke, wako wapi?
Jesus asked the woman, where are they?
Wako wapi?
Where are they?
Wako wapi?
Where are they?
Kuna watu mna maadui kupita kawaida
There are people, you have enemies more than normal,
na unajitahidi kupambana,
and you are trying to fight them, and that's why you fail.
ndio maana unafeli. Unajua, kwenye maisha yangu hakuna neno ambalo waga nalipenda kama mtu aniambie ngoja tuone.
You know, in my life, there's no word that I love. Then someone says, let's wait and see.
Yaani kwenye maisha yangu ukija ukaniambia wewe ngoja tuone, natamani muongezeke zaidi,
In my life, when you come and say, you, let's wait and see, I wish for time to go on.
kwa sababu ninajua mwisho wa siku utaona usichotamani kukiona.
Because I know at the end of the day, you will see what you don't want to see.
Lakini siku zote watu wote ambao huaga wanapigana, Mungu huwa hawapiganii.
But anyone who fights, God doesn't fight for them.
Na mara nyingi vita zao huaga ni kufeli na kushindwa.
And they always fail.
Jifunze kwa huyu mwanamke,
Learn from this woman,
pamoja na aibu yote.
even with all the shame.
Na unajua lile tukio lilikuwa linajumuisha wakazi wote wa eneo lile.
And you know that event, it involved everyone in that area.
Kwa unaweza kuelewa watu walikuwa wengi kiasi gani.
So you can understand how many people were there.
Kama ni kijiji chote kilikuwa hapo kwenye lile eneo.
If it's a village, the whole village was there.
Lakini ona yule mwanamke anapoondoka pale,
But see the woman leaving.
wao ndo wanamuonea aibu yule mwanamke.
They are the ones who are ashamed.
Kijiji kizima wamepewa habari zao.
The whole village. They've all received their news.
Ingekuwa sasa hivi tungesema wamepewa vidonge vyao. Kwa wakimwangalia yule mwanamke wanajuta.
So when they look at the woman, they regret.
Nikajiuliza, nikatamani Biblia labda chapter inayofuata nione kama hao Mafarisayo walikamata mwanamke mwingine tena.
I asked myself, I wish the next chapter to see if they ever caught another woman.
Kwani wao huogopi?
Aren't you afraid?
Na wakimkamata ni bora wapige mawe wamalize huko huko.
And when they catch you, they'd rather finish it.
Lakini kamwe hawatathubutu kumleta kwa Yesu.
But they never dare to bring her to Jesus.
Kitu cha kujifunza, kuna namna Yesu anamwangalia mwenye dhambi ni tofauti na wewe unavyomwangalia mwenye dhambi.
The thing to learn here, there is a way that Jesus looks at a sinner. It's different from how you look at a sinner.
Ndio maana mtazamo wako juu ya mtu sio mtazamo wa Yesu juu ya huyo mtu.
That's why your opinion of someone isn't the same image that Jesus has.
Kuna watu wakikaa hata ni kanisani, Wakimwangalia mtu wanamuona kajaa dhambi,
Even at church, When they look at someone, they see they're full of sin.
ni kwa sababu dhambi zake zinaonekana, na wewe dhambi zako ziko kwenye siri.
It's because their sins are visible and your sins are in secret.
Lakini kuwa kwenye siri hakukufanya kibali cha kumwona huyo mwingine mwenye dhambi.
But if you could see the other sinner,
Kuna namna Yesu akimwangalia yule, akikuangalia wewe, anamuona bora yule kuliko wewe.
there's a way when Jesus looks and looks at you, he sees she is better than you.
Though sisi kanisani tukikuangalia tunakuona mtakatifu sana, lakini laiti Yesu angekuwepo hapa, tumkaribishe kwenye ibada,
Though when we look at you in church, we see that you're so holy. But if only Jesus was here, and we invite him to the service, and we say, Jesus, start to write on the ground.
alafu tumwambie mzee, anza kuandika hapo. Kuna watu hawatamaliza ibada humu ndani.
There's people who won't finish service.
Maswali yatakayokuwepo, hata wewe usihukumu, maana utahukumiwa.
The questions that will come, even you, do not judge, for you will also be judged.
Tumvalue kila mmoja wetu.
Let us value everyone.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye madhaifu ya mwenzako muombee.
Pray for people's weaknesses.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, let us pray for each other.
Tuombeane.
Tuna tunda la uvumilivu.
We have the fruit of patience.
Kuna watu bado wako wanatengenezwa.
There are people who are still being created.
Tusubirie matengenezo yao.
Let's wait for their construction.
Tuwashauri kwa upendo.
Let us console them.
Tuwaongoze kwa upendo.
Let us lead them in love.
Maana kuna wengine huko walikotoka walifukuzwa na kulikuwa hakufai.
Because some people were chased away.
Kwa Yesu kawatafuta waliko, kawaleta hapa.
And Jesus found them. And he brought them here.
Amewaleta hapa ili watengenezwe.
He brought them here to be changed.
Usiwe sababu ya wewe kumuondoa kwenye ile eneo.
Don't be the reason to remove them from here.
Kwa sababu hata wewe kuna kipindi tulikuvumilia.
Because even you, there's a time we had patience with you.
Na wakati mwingine tunasikia vitu vyako tuna ignore.
And sometimes we ignore things because we know you're still being changed.
Kwa sababu tunajua bado uko kwenye tairi unazungushwa. Kama wewe tumekuvumilia, kwa nini wewe usimvumilie mwenzako?
Why can't you be patient if we are patient to you?
Yesu akasema, yoyote kati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Jesus said, anyone among you should be the first to cast the stone.
Na hakuna aliyetokea.
And there's not a single person.
Manake sisi wote tuna madhaifu.
That means we all have weaknesses.
No one who is perfect 100%.
Hakuna mtu aliyekamilika.
Lakini tunapokaa kwenye miguu ya Yesu, ile neema ya Yesu inatufunika.
But when we are at the feet of Jesus, his grace covers us.
Simama hapo ulipo.
Stand where you are.
Nataka nimwombe Mungu kwa ajili yako.
I want to pray for you.
Kuna wakati wengine tumeongea maneno mabaya kuhusiana na watu.
Sometimes we spoke badly of others, and we've done wrong to them, and we've hurt people.
Tumewakwaza watu, tumewaumiza watu. Kuna wakati tumewasema watu vibaya, whether ni ya kweli au sio ya kweli.
There's times we spoke ill of them, whether it's true or not true.
Hiyo sio kazi yako.
That is not for you to know.
Yule mwanamke ni kweli alikamatwa kwenye act, lakini bado Yesu hakuandika kitu chochote.
Yes, that woman was caught in the act, but Jesus didn't write anything.
Kazi ya kuandika sio ya kwako, ni ya Yesu.
It's Jesus' job to write, not yours.
Usichukue kazi sio kuhusu.
Don't take something that isn't yours.
Kwa tunaenda kuomba kwa ajili ya kila mmoja wetu.
So we're praying for every one of us.
Mungu atusaidie matunda ya Roho yakazalike ndani yetu.
May God help us. The fruits of the Spirit, may they be born inside of us.
Tuwe tuna upendo, tuwe tuna uvumilivu, tuwe tuna kiasi, tuwe tuna utu wema.
Let us have love. Let us have patience. Let us have self-control. Let us have goodness.
Hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu.
Those are the fruits of the Holy Spirit.
Yakiwepo ndani yako, kuna namna tu haya maisha hayatakutesa sana.
When they're inside of you, there's the way this life won't hurt you.
Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
Father, in the name of Jesus, thank you for your word.
Kuna wengine wamekaa kwenye nafasi ya waandishi na Mafarisayo,
Some who are in the scribes and Pharisees' position,
lakini kuna wengine wamekaa kwenye nafasi ya yule mwanamke.
but some are in the woman's position.
Popote ambapo tumeketi Bwana, na yamkini hatujui kwenye nafasi ipi,
Anywhere that we are, Lord, and maybe we don't know where,
neema yako ikawe juu yetu, ukatusaidie, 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 ukatusaidie.
may your grace be upon us. May you help us. May you help us. May you help us. May you help us.
Na Mungu, tunaomba rehema kwa maneno yote ambayo tumewahi kutamka, kwa chochote kibaya ambacho tumewahi kukifanya, tukawaumiza watu.
And God, we ask for mercy for all the words that we've spoken, for any bad that we have done, that we've hurt people.
Leo hii Bwana, ukatupe neema, ukatupe neema, ukatupe neema, ikitulazimu tukawaombe msamaha, ili Mungu ukajihusishe na maisha yetu pia.
Today, Lord, may you give us grace. May you give us grace. May you give us grace so that we must go and ask for forgiveness, so that God, you can involve in our lives.
Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yamkini yuko kwenye kukata tamaa,
Thank you for every one of us that is maybe about to give up.
yamkini yuko kwenye kuchoka, na anahisi kama haumsikii, anahisi kama haumuoni.
Maybe they are tired and feel like you don't hear them, or maybe you don't see them.
Asante kwa ajili Neno lako, kwa sababu jambo moja tumelijua, ingawa hausemi chochote, lakini unaandika kuhusiana na wale wanaotusumbua.
Thank you for your word. Because one thing we know, even though you don't say anything, but you write it regarding those who are troubling us.
Yamkini unaandika kwa habari ya HR ambaye nimeandika kazi.
Maybe you write about the HR
Yamkini unaandika kwa yule anayezuia kitu changu kuweza kufanikiwa.
or someone who is stopping my work from succeeding.
Mungu katupe subira, tukaendelee kukaa kwenye uwepo wako.
God, give us patience. May we continue to rest in your presence.
Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini.
It's in the name of Jesus Christ I pray and believe.
Wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana.